Nyingine ya tarehe 14 mwezi wa kwanza ambapo tuko maeneo ya Masaki. Leo tunafanya Walk for Elephants, inamaanisha tunatembea kwa ajili ya kupinga maangamizi ya tembo. Watu mbalimbali wapo hapa, kuanzia watu maarufu, viongozi wa dini, wanafunzi na kadha wa kadha. Matembezi haya yamedhaminiwa na ubalozi wa China pamoja na WildAid. I go by the name of Liliane Masuka. Keep on watching Storm TV on Clouds TV on every Wednesday saa 3 kamili usiku, na hakikisha unaendelea kusubscribe to Liliane TV. Pia kuna watu maarufu, kuna viongozi wa dini na so much more. So right now niko na Reverend ambaye yeye pia amekuja kuunga mkono matembezi haya. Reverend, za asubuhi.
Nzuri.
Unajisikiaje?
Namshukuru Mungu.
Nimefurahi kukuona sana kwa sababu naamini nimeanza na baraka kwa siku ya leo.
Sawa.
Okay, tuambie wewe umekuja leo kutembea kwa ajili ya Walk for Elephants. Tunasema tunaenda against mauaji au approaches zote zinazoenda against elephants.
Ndio.
Kitu gani unacho cha kwa urge the rest of Tanzanians concerning this issue?
Kama unakumbuka mimi ndio yule mwandishi wa kile kitabu Tembo na Faru wana haki ya kuishi Tanzania. Kwa hiyo kwa ajili ya matembezi haya ya siku ya leo, kwa kweli naona ni product ya yale mambo ambayo tumeandika sisi viongozi wa dini kwamba tuwache tembo na faru waishi pasipo kubughudhiwa, bila kuwaua. Na kama sasa Wachina wenyewe wamedeclare, wamesema kwamba sasa jamani, hiyo biashara basi. Na kwa kweli hilo jambo linanipa faraja kubwa sana, na ninawaalika Watanzania wote kuungana na dunia nzima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tembo na faru na wanyama wengine wote walioko Tanzania wanaishi ili kusudi uumbaji wa Mungu uendelee kuwepo na watu wafurahie maisha na ulimwengu uone kwamba Tanzania ni mahali pazuri pa wanyama hao tuliowataja kuweza kuishi.
Okay, now turudi katika kitu kingine. Umejiandaje? Kwa sababu haya matembezi sio ya mchezo mchezo. Are you physically fit?
Si unakumbuka sasa viongozi wa dini tulikuwa tunacheza na mpira. Yaani niko fiti, sio mchezo.
Mimi nitakuwa na kamera yangu na kufuatilia kila unapoenda. Asante sana.